Miguna, wewe ni mpumbavu sana, wacha nikwambie. Wewe unadhani utatumia social media ukiwa Canada kutishatisha watu hapa Kenya, ati sijui pesa ya Sonko ni money laundering, ni ya wizi. Miguna, you are a fool. And today I want to respond to you. I want to kukujibu hiyo ukumbavu yako, hiyo ujinga yako. Unadhani utakuwa unatishatisha watu ama juu ya hiyo kizungu yako mingi mingi unadhani unaogopewa? Wewe ni kwanza, wewe ni mpumbavu, na leo nataka nitakujibu point by point mahali mimi hutoa pesa yangu, na wewe nataka uniambie unatafuta pesa kwa njia gani? Unashindwa mpaka na ma-Gen Z lawyers. They are lawyers who are very young and they are billionaires. Yeah. You think people can make money through crime, through criminal activities peke yake? Hey, grow up bana. Leo wacha nikujibu vile mimi hutengeneza pesa. Nasema wewe ni mpumbavu sababu kuna young Gen Z lawyers from your community. Yeah? From Luo Nyanza, very bright lawyers. Sijaona mimi lawyer from Luo Nyanza akipiga piga mdomo. We have young lawyers like kina Rene, kina Hans, young Gen Z lawyers who have made millions kwa ma transaction. 200 million, 250 million kwa sell transactions. Yeah? Kwa legal fees. As per the remuneration scale like LSK, watu wanalipwa. Eh? Lawyers work hard, they are paid. Watu ni mdomo, mdomo, Sonko, drugs, money laundering, stupid. Fankulo. Na usifikiri Miguna tumesahau the kind of criminal activities you and your father used to do kwa Jerusalem. Wewe na baba yako. Kazi yenu ilikuwa mnavunja manyumba za watu, mnabeba ma TV, mnabeba ma fridge. Eh? Why you don't want to open that, to remove that cap, hiyo kofia ya Kiislamu umevaa? Because you have a big panga cut hapo. Forehead yako ni kama equator imepasuliwa mara mbili na panga. Eh? Karibu uwawe juu ya wizi ya kuvunja manyumba za watu. So wewe, thank God has helped you. Yeah, umekuwa noise maker. Yeah? God has helped you, umekuwa mtu ya mdomo huko Canada. So let me explain to you today. Let me answer you and other critics. Because this is a friendly match. Hmm? Hakuna vita. Let me explain.